Nimekwambia nakuonyesha kesho. Sinakupatia sahihi cash cash. Ngoja uone. Soma hiyo masaa yetu ndio hiyo. Twende.
Inasema hivi, na kitani nzuri na vilemba na vilemba
Mungu ataondoa hiyo yote. Eh? Kuna wengine wanavaa mpaka mokorino, mko hapa. Endelea.
Na utaji, hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri Upaa.
Endelea. Ba. Eh. Uvundo inakuja. Ka. Alafu nini? Kiparangoto inakuja. Mungu hajawahi kukuambia usuke nywele. Unashika hiyo? Sasa tupige hatua. Wengine wakati Israeli waliachana na ibada ya Mungu, walikuwa wameenda ibada ya mabahari, si ndio?
Ndio.
Twende Hosea 4:12. Sikiliza hiyo 2:13 Hosea.
Hosea 2:13.
Nataka wewe ujisikizie mwenyewe. Hakuna mahali Mungu aliwahi ambia watu wake waende ibada na wametoboa masikio na wamepaka wanja. Hakuna kwa hii Biblia. Labda muandike yenyu leo jioni. Soma hiyo Hosea 2:13.
Nami nitamwadhibu kwa sababu ya sikukuu za Mabaali
Ya. Nitamwadhibu Israeli, maana kuna wakati aliingia kwa ibada ya Mabaale,
aliyofukizia uvumba, Hapo alipojipamba kwa pete masikioni,
walienda na moshi. Kumbe alienda kwa hizo ibada za Baali akiwa na pete Hii pete ni nini?
masikioni mwake.
Mwanzo 35:1.
Mwanzo 35:1.
Pete ni nini?
Inasema hivi,
Alafu nikuonyeshe Israeli mwenye alionekana na shimo kwa masikio. Israeli alikuwa slave. Nakuonyesha saa hii. Saa hii si kesho. Soma usikie.
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipokimbia Esau ndugu yako.
Eh. Uka. Ndio. Ehe. Yeye. Eh. Endelea.
Yakobo akamwambia watu wa nyumbani mwake,
Nani? Yakobo akaambia familia yake, maana walikuwa wameingia katika ibada za kipagani.
na wote waliokuwa pamoja naye, Ondokeni, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
Akaambia nini? Ondoeni. Shika hiyo point. Ondoeni miungu migeni iliyoko muka
kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu.
muka Kumbe anabadilika. Oh, kumbe uendi kwa ibada na nguo zile umechagua. Mungu kuna zile anataka. Twende.
Tuondoke tupande Betheli.
Enda the next verse sasa. Wanaondoa miungu migeni. Nao wakampa.
Nao wakampa.
Hey, verse 3.
Inasema nao wakampa Yakobo
Nao wakampatia Yakobo
miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye naye
iliyo bangles, naye aka aka
zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni.
naye aka Ndio akaenda kwa ibada ya Mungu. Pete za masikio zinaitwa miungu. Ndio hizo zimejaa kila mahali, wanawake na mapete wanaenda kwa ibada ya Mungu, na bado wanasema wameokoka, Yesu ni Bwana. Uliokokea kwa kona gani? Ndio naona leo ukiuliza watu wengi, uliokoka aje? Niliambiwa nifanye hivi na basa. Niliokokea kwa nyumba. Wengine wanaokokea kwa kanisa. Wenye waliokoka kwa nyumba waliokoka aje? Alisikia wakitangaza kwa TV. Shikilia TV yako na mkono wa kulia, rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Na kabla ya kurudia, kanyaga mlango na mguu wa kushoto. Yaani ameshika TV, amekanyaga mlango, anarudia maombi. Fanya makosa uingie kwenye nyumba. Nini inafanyika hapa tena? Shikilia TV na mkono wa kuume, kanyaga mlango na mguu wa kushoto, rudia ni. Kuna watu waliokoka kwa TV. Ruka ruka, sema nimeokoka. Unaona anaruka ruka kwa nyumba yake. Nani aliokoka hivyo kwa Biblia? Wengine wanasema inua mkono yako, rudia nyuma yangu. Nini? Leta andiko mtu mmoja aliokoka hivyo kwa Biblia, mmoja mwenye aliombewa akaokoka, leta mmoja. Mnashangaa? Mmezoea uongo mpaka ukweli ukikuja inakaa ukweli ndio uongo. Ndio? Na si kupenda kwenu, watu wako hivyo, wamezoea uongo. Kuna siku tulikamata mchungaji mwingine tukamuuliza, mchungaji, tuonyeshe kwa hii Biblia watu waliomba kwa kurudia maombi, tuonyeshe mmoja. Ati kutoka leo umeokoka, enda ukiamini. Umeokoka aje? Ndio unaona ameokoka na ako na miniskirt.
Aliokoka na anapaka wanja, aliokoka na anasuka manywele, aliokoka na bado anavaa longi, na yeye ni mwanamke. Uliokokea shimo gani? Na ndio naongoza praise and worship kwa makanisa ya uongo. Yawe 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 tunakuimbia, ewe yawe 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 tunakuchezea na mamini skirt. Yawe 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 ah le le haleluya. Sasa chezea Yesu, chezea, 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 chini kwa chini, chini kwa chini. Wanaume wamejaa hiyo makanisa, wanawake wanaenda chini kwa chini, wako hapo nyuma, chini kwa chini, wako na hapo. Wanaume chini, wanaenda chini, macho zao zinaangalia mahali patakatifu. Makanisa imejaa wanaume wanasema, "Bwana, tulikuwa na experience gani?" Alafu mchungaji anaingia baadaye. Oh, there is something today in the house of the oh, kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Oh, kuna kitu leo nyumbani mwa kitu gani anaona kama sio mamini skati hapo? Na zimekaa na hapo. Si ndio? Anaanza mahubiri hapo. There is something today in the house of the Lord. Roho Mungu ananiambia kuna kitu leo ndani ya nyumba. Nini? Umeona nini? Ni nini wameona hapo? Alafu wanakaa na hapo mbele. Yeye anahubiri anatoa jasho ndio ine. Kumbe wale wamekaa hapo mbele ni kumpiga makamera maflash tu, anabadilisha tu mguu. Kwa pa. Kuna kitu kwa nyumba ya Mungu, sema amen. Ni nini ameona? Ukahaba, usherati katika nyumba za ibada. Ndio unaona wachungaji wengi wameingia kulala na kuzini na watu wa makanisa. Kwa nini? Hawajawafundisha. Ulikuwa andiko gani? Ulikuwa andiko gani? Ezekieli 22:26. Dakika mbili nionyeshe mambo ya betting na SportPesa. Tumalize. Weka ule mnyama.
22:26
Hakuna kanisa la Mungu watu walitoboa masikio. Kuna hata mmoja. Na wamevaa pete za masikio. Yaani mnaenda kwa ibada ya Mungu, mnasema ni ya Mungu. Na Mungu ana pete za masikio na mnasema ni ya Mungu. Wenyewe tumepiga hatua. Soma hiyo.
Inasema makuhani wake wameihalifu sheria yangu.
Twende. Ayayayayayaya. Makuhani wake wameihalifu sheria yangu.
Inasema makuhani wake wameihalifu sheria yangu.
Ehe.
Wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
Ndio.
Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu vitu vya kutumiwa siku zote, hawakufundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
na wala Tulia, hawajafundisha watu hii ni chafu na hii ni safi. Mtu anaenda vile alivyo. Njoo ulivyo. Mungu anaangalia roho. Njoo nini? Unatuambia Mungu wako na conditions. The gospel has conditions. Obey and live. Mungu wako na conditions katika Biblia. Nasikia hiyo? Kwa hivyo hawa hawajafundisha watu kupambanua hii ni chafu na hii ni sawa Leo si kuna magonjwa?
na hii ni safi. Ndio.
Nitajie gonjwa moja inaua watu leo.
Kansa, ukimwi, corona.
kansa, Wengine Hebu tuzungumzie lifestyle. Lifestyle diseases.
Kansa,
Kansa ya kwanza.
Ugonjwa wa kisukari,
Pressure, diabetes, ndio?
Ndio.
Wakristo si wanazo?
Wanazo.
Nikushtue kwa Biblia. Hakuna Mkristo anafaa kuwa na diabetes. Nikushtue, sikuje kesho. Si tuweke hiyo kiboro. Mkristo wa kweli mwenye anasoma hii Biblia, hakuna siku atapatikana na blood pressure, diabetes na kansa, hakuna. Kuja nitakuonyesha. Mwenye anajua hii Biblia, hakuna siku atapatikana na hizo vitu. Kwa maana anajua chakula na anajua hizi chakula. Ndio nasikia mwingine alikaa pale anasema tukule nguruwe. Wewe unajua nguruwe iko na minyoo futi 9. Unaweza shikilia kutoka huko mpaka hapa na haiishi. Ndio unaona mahali nguruwe anaweka mdomo, wewe hutakanyaga na mguu. Wewe utamngojea kwa sahani. Huwezi kukanyaga. Mkristo mwingine alikuwa pale. Najua Mungu alisema tukule kila kitu. Tena nyinyi watu ninawahurumia sana. Usikubali. Leo mahospitali zinakuwa kama kuna biashara dunia Kenya hii na dunia hii ni mambo ya hospitali. Miili ya watu, maana watu ni wajinga, hawajui kukula na kunywa. Peke yake ni wagonjwa.
Inaitwa sheria za afya, ziko katika hii Biblia. Ukikula kulingana na Biblia, kuna magonjwa itakuandama hata siku moja. Watu wa Biblia walikufa wakiwa wazima. Leo wanakufa wakiumwa, wakilia na huko kwa mahospitali. Watu wa Biblia hawakukufa hivyo. Yakobo alipiga piga mguu akaingia kwa kitanda akajinyorosha akawa amekufa. Baada ya kuongea, naongea tu vizuri alafu analala. Leo wazee wanakufa na diabetes. Leo wanakufa na kansa za mkojo. Enda hapa Nandi, Nandi. Wangapi wanatoka Nandi? Mimi nimehubiri sana Eldoret na Nandi Hills. Wakalenjin ndio wako na magonjwa sana. Hii inaitwa prostate. Unajua ni kwa nini? Nikutobolee siri moja peke yake, ukubaliane na mimi. Nikutobolee? Nikikutobolea kesho utakuja. Unajua kuna vitu sija kufundisha mambo ya betting, sport pesa, ama tuziache hizo ni za kesho. Tukikuja mambo ya New World Order. Tunaangalia ile saa. Tunaona saa 3 karibu. Tusikizaneni, mimi nataja mambo mawili natoka hapa. Bwana asifiwe. Kutoka 15:26. Angalia hiyo.
15:26.
Wacha nikupatie siri moja mzee, usiwahi. Unajua hizi ni zile ugonjwa za wazee. Uongo! Ugonjwa za wazee gani? Mzee anaamka, oi mwadha niko anaamka kama una nini mlango ya pick up inafunguka. Kwa toa toa. Hati anaumwa na arthritis. Arthritis. Watu wa Mungu hawana arthritis, wanajua Biblia. Sikia, twende hiyo. Yesu akawaambia
Akawaambia kwamba utasikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyokuelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake
nini? Na Kuna maagizo ya afya ndani ya Biblia.
na kuzishika amri zake.
Zinaitwa amri za afya, the health laws. Mimi
Mimi sitasikia juu yako mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana
sitatia ya Kwa nini? Nikuponyaye.
nikuponyaye.
Mungu anasema ukisikia kwa bidii na kukamata amri zake za afya, magonjwa ya Misri hayatakufaa.
Hayatakufuata.
God's plan is to educate away from disease. Shetani ako na plan 2, medicate away from disease. Plan ni mbili. 3:17 Walawi.
3:17 Inasema hivi Katika 3:17 kitabu ni cha Walawi.
Angalia hiyo. 3:17 Walawi. Ninakwambia ukweli, mtumishi atakuja hapa kuanza Danieli sura ya 2. Utashangaa. Watu wa Mungu, magonjwa ya arthritis, na kama uko nayo usiogope, maana tuko na njia ya kukusaidia haraka.
Inasema Neno hili litakuwa amri ya daima Katika vizazi vyenu vyote, ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa.
Twende. Neno hili wapi? Ya kuwa Ya kuwa Mungu akasema usikule damu wala
mafuta kabisa
Wale walisoma biology ya form 2, notes zangu nilimaliza nikiandika pa animal fats are not digested in the human system. They are stored under the body as adipose tissue. Unasikia hiyo? Nani aligundua hiyo wa kwanza? Si ni Mungu?
Kabisa.
Leo mafuta ya wanyama peke yake ndio inachangia pakubwa diabetes type 2. Kuna diabetes type 1, diabetes mellitus, diabetes insipidus ambayo watu wengi wanapata kwa sababu ya mafuta ya wanyama peke yake. Maana inafunika maini na kufunga milango, inaitwa milango ya kutoa insulin, inafungwa mafuta ya mnyama peke yake. Leo watu wanakula nguruwe, leo watu wanakula nyama za ngamia, nyama za bata, nyama za sungura. Mungu alikataa, na zile ziko na mafuta nyingi, cholesterol, na hakuna mahali inaenda tena. Watu wanachinja wanyama na wanakula na damu. Agano Jipya sasa, Matendo ya Mitume 20:15.
20:15.
Tembea hapo uone vile Wakristo wanakula mitura. Mitura imetengenezwa na damu na mavi ya ng'ombe, ziko ndani. Mavi na damu inachemshwa na inakatakatwa na nyanya na ugali, watu wanakula. Si mimi nimezaliwa Kiamaiko, si mimi ninajua. Na ukotokota mavi, zile mavi zinawekwa kwa mara na wanachukua damu wanagandisha, wanaweka huko ndani. Wewe ukipita jioni unasikia tu harufu na nyanya imekatakatwa hapo kando na ugali, unakula mavi na damu.
Nini wewe? Mimi nimezaliwa Kiamaiko katikati. Miaka yangu ni 25 nikikaa Kiamaiko. Mimi najua. Si ndio tulikuwa naokota mavi tukiwa peleke. Ah! Nini? Si mavi ya rafiki anauliza mavi gani? Kwani sewage ikiwa hapo na ndio zinamwagiwa maji ya mbuzi zikiendanga, mwenye atachota hiyo maji atachota ya mtu ama ya mbuzi? Sisi zimejikanganya hapo, si ndio? Hata wale wanaosha slota sikunaona cha, si ndio? Si wanamwaga kwa hiyo mitaro, sitakuja ichukuliwe. Rafiki yangu, umekula mavi ya watu wenu, kama unakulanga mtura, sema usikie nikuthibitishie.
20:15 kitabu ni cha Matendo.
Matendo ya Mitume 15:20, badilisha.
Oh, 15:20.
Kama kuna kitu kimewafanya watu ni wagonjwa leo, na watu wa hospitali wanajua watu wanakula vibaya, wanakula damu nyingi, wanakula mafuta nyingi. Sikiliza, twende.
Inasema, bali twaandikia kwamba
Tunawaandikia Wakristo walioamini ya kwamba
wajiepushe na unajisi wa sanamu na washarati na nyama zilizosongolewa na damu, kwa maana
nyama zilizosongolewa na nyoka kubwa na damu. Tulia, jiepushe na nyama iliyosongolewa. Anazungusha kichwa ya kuku mara moja. Enda buchari zote leo, ng'ombe wanapigwa risasi. Marekani ng'ombe anadamu, unasikia? Enda uone vile wanachinja nguruwe leo, hata ngamia, angalia vile wanachinja, angalia. Na hiyo nyama yote inakuwa ni sumu. Ndio unaona hii Nairobi, si baba iko hapa chini. Nataka uniambie, mimi nasoma maandiko mawili. Nataka uniambie mwenye anapika nyama vile Mungu alisema leo, enda ukule. Ikipatikana Nairobi peke yake. Ati wapi? Nairobi peke yake. Mwenye napika vile Mungu alisema, enda ukule. Ezekieli 24:10. Unafanya mchezo. Soma mstari wa 3.
24:3.
Ukipata mwenye anapika vile Mungu alisema, kula.
Inasema hivi katika 24:3.
Ukipata mwenye anapika vile Mungu alisema ipikwe, iondoe damu na mafuta, kula. Soma.
Ukawatungia methali nyumba ya kuasi,
Kwanza wapatie mithali nyumba iliyoasi.
ukawaambia Bwana Mungu asema hivi, teleka sufuria, Liteleke, ukatie maji ndani yake,
Sikia kina mama. Chukua sufuria. Alafu hiyo sufuria unaweka maji ndani yake.
vikusanya vipande vyake ndani yake.
Unaanza kukusanya vipande vya nyama na unaweka ndani ya hiyo sufuria.
Naam, kila kipande chema, kila kipande chema, kila kipande chema
Naam. Rudia. Rudia. Ngoja. Kumbe hiyo ng'ombe ukichinja ama mbuzi, sio kila kipande ni unachagua vipande gani?
ni chema, njema, Paja na bega, paja na bega, paja na bega,
Ate ate hiyo ingine yote patia mbwa wa kule. Nipatie matumbo na ugali. Nini? Nini nyinyi? Nyinyi mko na kichaa? Nisaidie na maini na ugali. Mungu alisema tukule nini kwa hiyo ng'ombe?
Paja na bega, paja na bega, umbwa.
Ate hiyo ingine yote patia Patia mbwa wa kulange. Nitakuonyesha ni kwa nini utazidi. Unaona hii mahospitali itazidi kuwa tu, maana wewe hata ukichinja leo wanakula meno, kwato, macho, hata kichwa wanachemsha ndio supu na kwato, kama kamasi ile iko ndani ya mapua wanachemsha yote. Unasikia mavibuyu kukukukukukukuku kukukukuku kukukukuku, supu ya kichwa na miguu, eh? Nataka nikwambie ni kwa nini watu ni wagonjwa. Arthritis haitawahi tuacha, gout na blood pressure, alafu na meza dawa kama njugu karanga. Nitakuonyesha Mungu alikuona zamani. Mungu akasema ukule paja hiyo ingine tusikizane, tupatie nini?
na bega, Umbwa.
Wacha washerekee hiyo ingine. Wewe ushatoa paja na bega, endelea.
Endelea kusema
Twende.
Lijaze mifupa
Usitupe mifupa yote, chagua mifupa.
iliyochaguliwa, Watoe wateule wa kundi la kondoo.
Tulia, unachagua mifupa alafu unaweka hapo ndani, sawa?
Ndio.
Mstari wa 10 sasa.
Mstari wa 10 nasema, tia kuni nyingi.
Sikia, Kama uko na gas, ongeza moto, tia kuni nyingi, chochea, chochea, twende.
Uchochee moto, chochea moto, chochea moto, Itokose nyama sana, itokose nyama sana, Itokose nyama sana.
Rudia, rudia. Nyama fry ni ya shetani. Fry na ugali 50. Unajua fry ni nyama gani? Imepitia kwa mafuta kidogo tu. Fry imekatakatwa na nyanya. Hiyo ni ya shetani. Usikule nyama fry. Ama unasikia tumbukiza na ugali 50. Unaona, wakiwa wazee utasikia tuko na ile magonjwa ya wazee. Hapana, ulikuwa unakula nyama fry. Mungu alisema itokose nyama Twende.
sana. Fanyiza mchuzi mzito.
Hujamaliza kupika nyama, unafanyiza mchuzi mzito.
Fanyiza mchuzi mzito.
Twende.
Mifupa iteketee.
Ate.
Mifupa iteketee.
Ate.
Mifupa iteketee.
Ngoja. Ukiona mtu anakula nyama amekamata mfupa, hiyo ni mbichi, wachia mbwa. Hiyo naachia mbwa, hiyo ni mbichi. Mifupa iteketee, endelea.
Kisha litie juu ya makaa yake tupu.
tu Hujamaliza kupika, mifupa imeteketea. Sasa unatoa ile manyama unaweka kwa waya ameshikiwa tupu. Kwa nini?
Lipate moto na lipate moto.
Kwa nini?
Na shaba yake iteketee.
Mbili.
Uchafu wake uyayushwe.
Tatu.
Na kutu yake iteketee.
Kanyaga break. Mambo mangapi iko kwa nyama?
Mambo matatu.
Ya kwanza ya pili ya nne Uchafu.
shaba, kutu, uchafu. Uchafu.
Ukikula hizo inaitwa uric acid. Uric acid inaleta arthritis. Hakuna mtu anakula nyama choma leo ambaye hawezi kupata arthritis, maana anakula nyama mbaya. Mungu hakusema ukule hiyo nyama choma, nyama fry. Kula kula tu, si miaka inaendaenda utaanza kusikia magoti zinachoka. Niko na ugonjwa wa baridi, niko na ugonjwa wa manini, daktari amesema nimeze mandawa, nimeze mandawa. Yeremia 46:11.
46:11.
Watu wa Mungu hawana hiyo magonjwa, maana wanakula vile Mungu alisema. 46:11.
Inasema hivi 46:11.
Yeremia.
Panda uende Gileadi.
Nani?
Ukatoe zeri.
Nani?
Binti bikira wa Misri.
Twende.
Utatumia dawa nyingi bure tu.
Una.
Unatumia dawa nyingi bure tu.
Asubuhi amemeza, saa 7 ako nazo, ameenda nazo kazini kama njugu. Na
hupati kupona kamwe.
Daktari aliniambia mwili wangu imekataa dawa. Hajawahi kukuambia uache mafuta na nyama. Hajawahi kukuambia wachana na mafuta za wanyama, wachana na damu. Wachana na damu, wachana, utapona haraka. Madaktari wote wanajua. Psalms 103 verse 14. Ninamaliza. Wanajua na wewe nakuchanua.
Inasema hivi.
Barikiwa mtumishi, ama uweke hata ule mnyama. Sasa serikali ya Vatican ndio ya kwanza. Hawa ndio wenye hii masupermarket makubwa. Sasa kama Nairobi kuna mall nyingi sana, mall nyingi, malls. Chakula za watu wa Mungu hazipatikani ndani ya malls. Maana huko ndio kuna shida. Sasa hiyo wameleta mambo ya GMO. Mtakufa. Tafuta mahali unaweza kulima rafiki. Sikae kae town tu. Maana saa hii ni kubaya. Watu wa Mungu, na hilo somo tutaleta vizuri. Mzee usiende hatujaomba. Simama hapo mzee wa rangi ya blue. Tunataka kuomba. Yeye uende. Simama tu tumalize mkutano wote. Soma andiko.
Kwa maana yeye ataujua umbo letu.
Nilisema kitabu gani?
Zaburi 103.
103:14.
Ndio.
104:14, sorry, 104.
104.
Madaktari wote wanajua siri ni moja. Siri ni moja. Psalms 104 verse 14.
Inasema, Huyaemesha majani kwa makundi.
sikia. Ate Mungu amemeesha majani Sageti, terere, kabeji, sukuma wiki, spinach
kwa makundi. kwa makundi na mboga.
na maboga Ate
na mboga kwa matumizi ya mwanadamu.
Tulia hapo, kuna saumu, kuna kitunguu, kuna nini, tangawizi na maboga kwa matumizi ya watu. Ili
inaendelea, ili atoe chakula katika nchi.
Atoe
chakula katika nchi.
Ili atoe
chakula katika nchi.
Ili mwanadamu atoe
chakula katika Nchi.
Chakula katika Chakula katika Ukizoea kukula chakula ya nchi, kuna siku magonjwa yatakuandama.
nchi. nchi.
Revelation 18. We, tumetambua mnyama ni nani? Tumemtambua? Tumetambua the beast power. Ni serikali gani? Roman papacy. Si tumemaliza na hiyo part 1. Biblia inasema wale watashinda lazima wamshinde mnyama, sawa?
Ndio.
Kesho tukikuja tunaanza kuangalia the image of the Roman Catholicism. Tuko pamoja? Alafu tunaenda polepole. Tutakuja kwa hesabu ya jina lake, alafu alama yake. Tutaingiza mambo ya New World Order hapo. Kesho tunadili na the image na nitaomba mtumishi ajiandae. Maana yeye ndiye kuna video nyingi. Amenisikia tornado. Yaani leo mimi nimekuwekea utangulizi. Soma Revelation 18 verse 4.
Inasema hivi.
Hebu sikieni watu wa Mungu na ufunge hiyo Biblia ukimaliza kusoma. Twende.
Wakamsujudia yule joka.
Revelation 18 verse 4.
Oh, 18:4.
Wacha niwaambie, hii inaitwa the final warning. Na tutawaleteni vitabu vya kusoma. Inaitwa Great Controversy. Hakikisha unasoma maana Mungu ako na ujumbe wa sasa. The final warning message ambayo inaweza kupeanwa kabla Yesu kuja. Inahusu Babeli, inahusu mnyama wa Ufunuo 13, na Mungu anaitia nguvu kupitia ujumbe wa malaika wa Ufunuo 18, Revelation 18. Biblia inasema Revelation 18 mstari wake ni wa 4.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, amekumbuka maovu yake.
moja, mbili, tatu, nne, na Mungu Kwa hiyo Mungu anasema wale wanasikia wajiandae
kutoka.
Mwenye hatatoka ni shauri yake. Unajua hata Sodoma kuna wale walitoka na kuna wale walibaki. Akasema, wewe endeni bwana. Hii mashamba mnataka kuachie nani? Na kulinyesha mvua. Mungu analeta message, come out. Wakati wa Nuhu Mungu alileta message, come out of the world, ingieni kwenye safina. Vizazi vyote Mungu ako na ujumbe, watu wajitenge. Tunajitenga na nini? Tunajitenga na dhambi, tunajitenga na uasi, tunajitenga. Patie ule msomaji. Asante, Mungu akubariki. Wapi ile kitasa? Maana huyu ameleta. Chukua hii. Chukua hii, leta hii. Amesema leta uweke hapa. Weka hapa. Weka hapa hapa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni nani ambaye angependa Mungu amsaidie kabisa kabisa? Sisi tunataka tusaidie watu. Wangapi wanataka kujua ukweli wa Biblia kabisa? Wewe uko kwa giza yenyewe, kuna mambo unafaa kujua kwa haraka, si ndio? Ngoja kwanza kijana, kabla sijaomba. Wangapi wanasema hapa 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 hapa, Mungu atusaidie tupate hall? Na tunawatuma nyinyi, tutafutieni mahali hapa, tutalipa. Sisi tunatoka, weka tu. Sisi tunatoka maeneo ya Machakos, Nairobi tunaingia kila siku. Tuko na sehemu nyingi za kufanyia ibada, centers za kujifundisha Biblia ziko Kitengela, Mlolongo huko tuko na centers nyingi, na moja iko hapa Mathare, ingine iko hapa Gachie. Hizo zinaitwa mahali pa watu kukutana, kusoma na kujifundisha na pia kufanya ibada. Hatusemi ni kanisa kwa sababu hatuna muda mwingi, taabu inakuja. Kwa hivyo tuko na manyumba ambayo watu wanaweza kufanya mafundisho kwa haraka. Tunafundisha watu kwa haraka sababu taabu inakuja. Hatuwezi kukusanyika kwa ibada kwa muda mrefu kwa sababu zinakuja kufungwa. Wakati alama ya mnyama inakuja kutangazwa, watu wa Mungu watatapakaa. Kwa hivyo lazima tuwe na mahali ambapo tunaweza kufundisha watu kwa haraka. Mnanielewa? Lakini Bwana asifiwe. Wangapi wangependa tuwe na mahali hapa City Center? Hapa ni town. Sasa ukienda nyumbani kwako, anza kuombea jambo hilo. Tuko pamoja? Mungu afungue njia tupate maeneo hapa. Si mahali pa kufanya tu sarakasi, inaitwa center ya kufundisha watu ukweli wa Biblia na maandiko. Tuko pamoja? Hii vitu ambavyo tunafundisha hapa ni mingi, hatuwezi kumaliza kwa wanja mzee. Kwa hivyo kabla hatujaomba, pengine kuna mtu wako hapa anasema, wahubiri, nataka muongeze na pesa zenu, maana hata sisi tuna pesa zetu, si ndio? Hata sisi tunaongeza na zetu. Mchangie kesho, msikose mafuta ya generator. Si mnaona hapa tuko na generator, si ndio? Mwenye ya kutoa na anaona yeye ako na kasadaka kidogo angependa kuweka hapa, itujalie kesho kuanzia saa 10 mpaka saa hizi.
Uko na uhuru wa kuweka pale kabla sijaomba. Bwana awabariki sana. Kwa hiari, lakini ni kwa hiari. Mwenye yako ametoa na mwenye anajisikia anaweza kuweka chochote, ili watumishi hawa na wengine waweze kujumuisha na zile ambazo wako nazo, ili kesho tusikose kuweka mkutano tena. Bwana awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalamie mwenzangu. Bwana asifiwe. Si unaona hata nyinyi hamtaki tuende? Kama tungeliweza tungehubiri mpaka kesho asubuhi, lakini Biblia inasema tuwe na kiasi, tuwapatie watu nafasi waende kutafakari yale tumesema, na sisi tuende tujiandae na tukiwa tunaomba, ili kesho tukija tukuje na nguvu mpya. Kwa hivyo wapendwa, Mungu ako na ujumbe wa kipekee. Mwenye hajawahi kubatizwa, ujue tuko na nafasi na ruhusa ya kukubatiza wewe. Usiogope. Wewe mwenye hujawahi kubatizwa ndani ya maji mengi katika ujumbe huu, maana tunazungumzia ujumbe huu wa malaika watatu. Huu ndio ujumbe wa mwisho. Wale wanaamini ujumbe huu baada ya kufundishwa, lazima tuwabatize ndani ya Kristo katika ujumbe wa mwisho. Unapata mzee? Ubatizo ndiyo njia ya kuonyesha kwamba tumemkubali Kristo katika ujumbe wa mwisho, ujumbe wa mwisho. Tunataka kuomba. Wapendwa, tunataka kuomba, tufunge kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Bwana umetubariki na tunataka kesho pia utujalie neema hiyo? Nyosha mkono tunaomba. Usiogope rafiki. Bwana anatupenda na tujali. Inamisha kichwa chako, tunataka kuombea kila mmoja. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi, ili kwamba malaika wa Mungu atulinde. Na wale ambao wamelemewa na dhambi, Mungu awasaidie, awasamehe. Wale ambao wamelemewa na masumbufu ya maisha haya, Mungu awasaidie. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu umetubariki na neno lako. Angalia, tumenyosha mikono yetu kwako, maana tungependa utusaidie. Hatungependa kupotea katika ulimwengu wa sasa. Ni kweli ya kwamba shetani amefanya uasi mwingi, ameingiza wengi katika dhambi na uasi wa maandiko. Watu wameingia katika dini wasizozifahamu. Wengine tumezaliwa pale tukajipata, sio kwa kupenda kwetu. Bwana utusamehe. Tukubali jioni ya leo tumenyosha mikono yetu kwako, tungependa utusaidie na utuokoe katika ufalme wako. Baba, utusikie. Waliolemewa na dhambi wasamehe, waliolemewa na masumbufu ya maisha haya wakumbushe wakutazame, waliofungwa na minyororo ya giza, kupitia jina la Yesu Kristo tumetangaza ushindi katika maisha yao. Bomoa minyororo ya giza iliyowafunga hata macho yao ya kiroho, ili kwamba wasije wakaona kweli. Baba, ongoza wengi katika kweli. Tuko na kusudi ya kufungua mahala hapa ili watu waendelee kujifundisha neno lako. Sikia maombi yetu, tusaidie tupate hall, mahali ambapo watu wanaweza kukusanyika kusikiliza neno lako na hata kujifundisha zaidi. Tunapofumukana jioni ya leo, tunakuomba ututumie malaika watakatifu walinde kila mmoja wetu hadi kesho, na zaidi ya yote tunakuomba mapenzi yako yazidi kutimizwa kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi. Tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina. Bwana abariki sana, amani ya Mungu. Salamia mwenzako, hata mimi unaweza kunisalamia. Nambari yangu ya simu chukua.